Kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika kati ya Zalan FC kutoka Sudani Kusini dhidi ya Yanga Sports Club. Niko na meneja wa Yanga Walter Harson aweze kutuambia ni kwa namna gani timu inaendelea kujinoa kwa ajili ya kwenda kukabiliana nao. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV. Kawaida yetu kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lukago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Meneja, habari yako?
Salama kabisa Jen, kwema?
Kwema, uko vizuri?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Tuko vizuri, maandalizi yanaenda vizuri.
Vijana wako sawa sawa?
Ya, wako sawa sawa. Tumekuwa kwenye maandalizi ya kuelekea kwenye mchezo huu. Nadhani ilikuwa ni tangu ligi ilipoanza tulivyocheza michezo yetu miwili kule Arusha dhidi ya Polisi Tanzania na Coastal Union, lakini baadaye tukaja tukacheza mchezo dhidi ya Azam FC. Yote hayo yalikuwa ni maandalizi, na baada ya michezo ile ya kanda ya kaskazini tulikuja hapa tumejiandaa kwa takriban wiki mbili kabla ya kucheza mchezo dhidi ya Azam, na kila kitu kiko sawa mpaka sasa hivi. Tunasubiria sasa wakati ufike hapo kesho ili tuweze kuwakabili Zalan.
Kwa michezo yote mitatu ya ligi kuu ya NBC ambao wamecheza Yanga, hii inatosha kuona kwamba vijana wako vizuri kwenda kuwakabili Zalan FC?
Kama ukikumbuka michezo yetu miwili ya kanda ya kaskazini dhidi ya Coastal Union na dhidi ya Polisi, ilikuwa ni michezo migumu sana, michezo migumu kwa mazingira ambayo tulicheza, lakini ukiangalia kwa mfano mchezo dhidi ya Polisi Tanzania tulitoka nyuma na baadaye tukaja tukapata ushindi. Kwenye mchezo dhidi ya Azam FC uliona jinsi ambavyo ulikuwa ni mchezo ambao wenye ushindani, tumetoka nyuma mara mbili tukapata sare. Kwa intensity ya game ilivyokuwa, kwa ushindani ulivyokuwa, kwa maana ya quality za pande zote mbili, we are proud na aina ya kikosi ambacho tuko nacho, na we are sure kwamba tutaenda kufanya vizuri kwa maandalizi ambayo yamekuwa yakifanywa kuanzia pre-season mpaka hapa tulikofikia michezo mitatu ya ligi ambayo tayari tumeshacheza. Tuna imani kabisa kwamba tunaenda kufanya kitu kwa jinsi ambavyo tumeona spirit ya wachezaji ya kujitolea kwenye michezo hiyo, lakini quality pia ambayo iko kwenye kikosi. Maingizo mapya ambayo yamekuja yanaingia taratibu kwenye kikosi, na mimi nina imani kwa kadri siku zinavyozidi kwenda na michezo ambayo tunapata, mwisho wa siku tutakuja kukaa sehemu ambayo kila mtu atakuwa na furaha ya kuiona Yanga na kile ambacho kimeweza kufanyika.
Wapo ambao walikuwa wanazungumza wanasema kuna makosa kadhaa kadhaa pengine ambayo yaishia kutokea huko nyuma, wengine wanakariri na wengine wanasema kwa sasa hivi Yanga jinsi ilivyo itakwenda kufanya vizuri kimataifa. Nyinyi viongozi hasa mkikaa mnazungumza nini na wachezaji kuhakikisha morali yao inakuwa juu kwenye mashindano haya ya kimataifa?
Nadhani ni kiu ya kila mwanayanga kuona timu ikiwa inafanya vizuri, na sisi kama viongozi sio sisi tu, nadhani hata wachezaji tunatambua jinsi ambavyo tuna deni kubwa sana la kuweza kulilipa kwa wanayanga kwa kufanya vizuri kwenye michuano hii. Last season haikuwa season nzuri kwa kuweza kutolewa kwenye raundi ya awali. Hilo ni somo kubwa sana ambalo lilipita kwenye kila kichwa cha mwanayanga, na this time around hatuko tayari kuweza kurudi huko. Kwa hiyo malengo ni kuweza kufanya vizuri, na katika kuyatimiza malengo hayo ni kwa aina ya usajili ambao tayari umeshafanyika, na sasa hivi kuelekea kwenye mchezo huu wa Zalan, maandalizi ambayo yameshafanyika na technical bench, lakini jinsi ambavyo viongozi wameweza kushiriki katika kuzungumza na wachezaji, kuwaelezea umuhimu wa wao kuhakikisha kwamba wanajitoa kwa ajili ya hii timu, vimefanyika kwa kiasi kikubwa sana na bado vitaendelea kufanyika mpaka dakika ya mwisho kuingia kwenye mchezo. Kwa hiyo tuna imani kwa jinsi ambavyo tumekiandaa kikosi ndani ya uwanja, nje ya uwanja, kwa maana ya kisaikolojia, tuko tayari kabisa kuweza kuwapa wanayanga furaha ambayo wameisubiri kwa muda mrefu.
Mnakwenda kucheza na timu ambayo ndo mara yake ya kwanza na kwenda kucheza mashindano haya ya kimataifa. Labda kwenu kuna faida ama mnaingia kwa tahadhari gani kuhakikisha mnafanya vizuri dhidi yao?
Ukishaona hii inaitwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kila anayekuja hapa ni bingwa. Hatumuunderrate mtu yeyote ambaye tunakutana naye, na tunaenda kwenye mchezo huu tukiwa na tahadhari kubwa sana dhidi ya Zalan, kwa sababu watu wengi hawaifahamu, lakini kwa research ndogo ambayo tayari sisi tumeshaifanya kwa maana ya uongozi, kwa kuangalia ni aina gani ya mpinzani ambayo tunaenda kukutana naye, sio kwamba tunaenda kukutana na timu ya mtaani, ni bingwa Wa kombe la FA na la kule Sudani Kusini. Kwa hiyo sio mtu wa taratibu. Kwa hiyo tunatambua umuhimu wa kuweza kuwa na tahadhari kwenye mchezo huu, tunatambua umuhimu wa kuweza kuhakikisha tunafanya kila kitu sawa kuelekea kwenye mchezo huu ili mwisho wa siku kile ambacho tumekidhamiria kitimie. Kwa hiyo tunaupa umuhimu mkubwa, tunajua jinsi ambavyo kunaweza kukawa na surprise kwa aina ya timu ambazo watu hawazipi kipaumbele. Kila kitu sisi tumekitake under control na tuna imani kabisa kwamba tutaingia tukiwa tayari kimbinu, lakini pia tukiwa tayari kisaikolojia kwa ajili ya kuwakabili.
Michezo yote kwa maana ya home and away inachezeka katika dimba la Benjamin Mkapa kwa Yanga Sports Club. Hii ni faida kiasi gani kwenu?
Kuna faida nyingi, faida nyingi kwa sababu moja ya vitu ambavyo tutaenda kupata navyo faida ni kuwa kwenye mazingira ambayo tunayafahamu, uwanja ambao tunaufahamu, ambao umekuwa ni uwanja wetu wa nyumbani, lakini kuna advantage ya kutokusafiri kwa maana ya kupata mchoko wa safari, lakini tuna advantage ya kuweza kuwapata mashabiki wetu. Kwa hiyo hivyo ni vitu vingi ambavyo kila timu inatamani kuweza kuvipata pindi ambapo inacheza nyumbani na vimekuja in favor of us. Kwa hiyo hiyo sisi tunaiona ni advantage na tutajitahidi kwa kadri ambavyo tunaweza tuweze kucapitalize kwenye hizo advantages ambazo zipo za michezo yote kufanyikia hapa ili tuweze kwenda kwenye hatua inayofuata.
Lakini malengo makubwa ya Yanga kwenye michuano hii ya kimataifa kwa msimu huu haswa ni yapi?
Malengo ni kuweza kufanya vizuri. Unapozungumzia kufanya vizuri kwenye michuano hii, minimum achievement ambayo huwa inahesabiwa angalau ufike group stage. Lakini sisi minimum success plan yetu ambayo tuko nayo ni kuweza kufika kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo sisi tunapambana kufika robo finali, ndio itakuwa ya chini kabisa ambayo sisi tunatakiwa kufika. Kwa hiyo hilo liko kwenye kila akili ya mchezaji, liko kwenye kila akili ya technical staff, iko kwenye kila akili ya viongozi na mashabiki wetu. Tunataka waelewe hivyo ili waweze kutupa support ile ambayo inahitajika kwa sisi kuweza kufika huko. Kwa hiyo tunajipanga kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na malengo ambayo tunajiwekea kwenye michuano hii ambayo ni kama hivyo yanaweza kutimia.
Mpaka sasa ukiwatizama wachezaji, utayari wao ukoje kuelekea mchezo huu?
Kila mtu yuko tayari na kila mtu anataka kuonyesha jinsi ambavyo Yanga tumejiandaa. Kama ambavyo unajua kwenye kikosi chetu tuna baadhi ya wachezaji ambao sio wageni kwenye michuano. Ukiangalia hata yale maingizo mapya ambayo yamefanyika kwenye dirisha hili kubwa, mchezaji kama Stephane Aziz Ki ni mchezaji ambaye ameshacheza michuano hii na ameshacheza ligi kubwa barani Ulaya, so kwake sio kitu kigeni kikubwa, anakuja kuongeza quality kwenye kikosi chetu. Gael Bigirimana hatuna jinsi ya kuweza kumzungumzia, amecheza Premier League, kwa hiyo ni mtu ambaye anafahamu nini ambacho kinahitajika kuweza kucheza kwenye big stage kama hii. Bernard Morrison alikuwa amecheza Champions League last season na sio mara yake ya kwanza, pia amecheza vilabu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona kwa addition hizo ambazo zimefanyika, utayari ambao ulikuwepo kwa wale ambao walikuwepo na wao walioongezeka, tuna mategemeo makubwa ya kuweza kufanya vizuri na hilo mimi naamini linaenda kutokea kwa jinsi ambavyo naiangalia timu inavyojiandaa mpaka siku ambayo tutaenda kuingia uwanjani.
Meneja, kwenye mitandao ya kijamii huwa yanazungumzwa mambo mengi sana. Watu wanasema Yanga msimu uliopita ligi kuu ya NBC walikuwa mabingwa na kwa msimu huu wanakwenda kucheza ligi ya mabingwa Afrika. Inawezekana wakiweka nguvu upande mmoja basi upande mmoja akaachia. Wengi wanatabiri wanasema huku hata kwenye ligi kuu ya NBC kama wakiweka nguvu sana huku katika ligi ya mabingwa basi kule wanaweza kapotea.
Ili uweze kuwa bingwa lazima uwe na nguvu ya kuweza kupambana kila mahali. Yes, priority ni kuweza kufanya vizuri, ni kuweza kuretain makombe yetu ya nyumbani, lakini priority pia ipo katika Champions League. Kwa hiyo kwa yote ambayo yanafanyika, sisi tuna uwezo wa kucompete kote na kuweza kufanya vizuri kote. Kikosi kipana ambacho tumesajili this season, tuna imani kabisa tunaweza tuka contest kote kote, tuka contest kwenye ligi tukaweza kufanya vizuri na kwenye Champions League tukafanya vizuri pia. Kwa hiyo wale wenye hofu juu ya jinsi ambavyo tunaweza tukaperform kwenye michuano yote, mimi naambia wasiwe na hizo hofu. Lakini kwa wale ambao bado wataendelea kuwa nazo, tutakutana hapa baada ya msimu kumalizika, alafu tutakuja kupima nani ambaye alikuwa anaona nini ambacho kinaenda kutokea.
Yes.
Kwenye michezo yote ile ambayo sasa mmecheza ya ndani, kuna udhaifu wote ambao umeona na sehemu mmeboresha, unasema kwamba hata kimataifa mnakokwenda mnahakikisha mpo ngangari?
Mimi nina imani kwa wale sasa ambao wana majukumu yao, kwa maana ya kocha mkuu na technical staff yake tayari wamesha kaa chini na kuweza kurudi kwenye mbao zile na kuweza kuangalia mapungufu ambayo yamejitokeza kuanzia kwenye michezo ile ya awali ambayo tumecheza kanda ya kaskazini, kwenye mchezo ambao tumecheza hapa dhidi ya Azam, na kuangalia zile weakness ambazo zilijitokeza na kuzicorrect kwa ajili ya kuelekea huku, kwa sababu hatua tunayoenda kwenye Champions League ni hatua ngumu. Kwa hiyo hayo yanafanyika na yanaendelea kufanyika, na tuna imani kabisa kwamba kwenye madhaifu yale ambayo yameonekana yameshafanyiwa kazi, na tunapoenda huko mbele hayatakuwepo tena, na kila mtu ataenda kujionea kitu ambacho kitakuwa kipya.
Kwa wachezaji pengine ambao walikuwa majeruhi wanaendeleaje, na kama hakuna majeruhi tujuze pia.
So far kila mtu ambaye alishiriki kwenye mchezo uliopita yuko vizuri. Kuna knocks za kawaida ambazo zilikuwa zimetokea ambazo zilikuwa handled na madaktari wa timu, na kufikia jioni kabla ya, I mean, baada ya mazoezi ya mwisho daktari ataweza kutoa ripoti yake na kujua nani ambaye atakuwa tayari kuweza kutuwakilisha kwa kesho na nani ambaye hataweza. Lakini hakuna threat yoyote kwamba kuna mtu ambaye amepata maumivu makubwa ambaye anaweza akamweka nje. Itategemea tu na ripoti ya doctor, but hatutegemei kuwa na watu ambao watakuwa wanashindwa kucheza mchezo huu.
Meneja, zungumza na wanayanga.
Kikubwa nadhani ni kuweza kuwashukuru kwa jinsi ambavyo wameendelea kutupa support kwenye michezo yetu. Kanda ya kaskazini wamekuwa na mchango mkubwa sana kwa point 6 ambazo tumeweza kuzipata. Mchezo wa Azam FC ambao tulipata sare hapa, wamekuwa nyuma yetu kwa kiasi kikubwa na kutupa boost ambayo imeweza kututoa nyuma mara mbili. Tunaendelea kuwashukuru kwa support yao na tunaomba support yao iendelee kuwa kubwa kwenye mchezo wetu wa ligi ya mabingwa, kwa sababu ndio kitu ambacho sisi kama club tunadhamiria kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo wao ni sehemu ya kuweza kufanikisha hilo, na tunawahitaji waweze kuwa nyuma yetu kwa kiasi kikubwa sana kwenye mchezo wetu dhidi ya Zalan, lakini pia waweze kuhakikisha kwamba wanatusupport kama club kwa kununua bidhaa za club na mwisho wa siku wawe sehemu ya club. Tunawashukuru sana na tunaendelea kuomba support yao.
Nikushukuru sana meneja. Ni meneja wa Yanga Sports Club Walter Harson ambaye tulikuwa tukizungumza naye hapa kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika kati ya Zalan FC kutoka Sudani Kusini dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo ambao utachezwa siku ya kesho Jumamosi katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 10 za jioni. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo. Mpenja TV kawaida yetu ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Bone. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV, na bila kusahau Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor number 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.